Kutokea nchini Uganda anaitwa Zari aka Zari the Boss Lady kama wengi ambavyo wanafahamu, na leo aliingia kwenye social media kuweka baadhi ya vitu sawa, watu ambao wamekuwa wakiongelea kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na mwanamuziki Diamond, mzazi mwenzake, na watu ambao wamekuwa wakimwongelea vibaya especially mtoto wake wa kike Tiffah kupitia social media, na amefunguka vitu vingi kuhusiana na yeye pamoja na malezi yake na Tiffah. Msikilize Zari hapa akifunguka kuhusiana na Tiffah na namna ambavyo watu wana react kupitia social media na namna yeye ambavyo huchukizwa nayo maneno ya watu.
Tiffah is smart, she's beautiful, she's intelligent. Samahani, mumezaa vitoto vyenye havina akili, havina confidence, haviwezi kuongea, yani vimekuwa. Tiffah is smart. She doesn't have to be told what to say. She doesn't need to be trained. We speak English around here. My nannies speak English, my sons speak English. They're going to international private schools with a whole lot of standards and a lot of English and a whole lot of poise, a whole lot of everything. Tulieni huko na watoto wenyu wenye hawataki sijui ma attitude. Tiffah ndio mwenye attitude, kazaliwa na attitude from day one. What am I supposed to do? There are some characters kama umezaliwa nazo when you can't buy them or you just can't copy them. Watu wengi hapa wanakopi, wana fake maisha ya watu, wanakopi kufanana na watu wengine. It can't be. Original is original, copy is copy. Tena mzuri kuwashinda nyinyi wote wasichana wadogo, mzuri bado mbichi sasa hivi. Oh, Zari this well, mnaongea sana. Tulieni. Kwa nini maisha ya watu inawaumiza? Mtu mpaka unashindwa kula, unasikia kitu kime. I was on my Facebook the other day. Nikamwambia mtu unasikia, he? Maisha ya Zari imekubana, yani mpaka unasikia unataka utapike lakini huwezi, imekubana. Why? Maisha ya mtu asikuumize. Ukimwona mtu yuna maisha fulani, there's two things about here. If that person is living a better life than you and you're hating, get motivated. Huyo ni binadamu kama wewe. Ni binadamu kama wewe, amehustle kufika sehemu yupo.